Natokea kuwa a very big fan of hip hop music pia, na tukiongelea kwa Tanzania, FA is my number one. Asa ningeanzaje kukosa show yake ya The Finest? So kama lilivyokuwa jina la show yenyewe, ilibidi kila mtu aoneshe how fine they can get. So kama kawaida, huwaga sipendagi kabisa kukosea kwenye red carpet, ikabidi niwaoneshe how fine I can get.
Keeping the good music alive. That's my job. I like the way y'all looking tonight. Wow. This is the kind of music you can two-step to. I mean like a to the left, to the right. Step it up, to the right. Come on. Left, right.
Yes, ulikosea na ukanifanya nikalia na nikashindwa kujikaza, ikanibidi kukua hukuamini maneno yangu kupenda the way awala zangu zikufikia, wacha wote. Kama kupiga simu nikiusikia tu itatosha, hata ukinitukana moyo wangu utaupumzisha. Kama ukaturudi nyuma uniombe msamaha tena, ama usingekosea mami tuishi kama zama. Ukirudi sikwachi uende tena, hata ukinikosea ukafanya kaua yafanya tena, na natafanya nisikwaze. Kuna binti wene yako ishatokea, ulikosea, turudi kwa nafasi. Sileti tena kisu kwenye mpambano bunduki, sheri siringi tena, saka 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 basi. Kama zamani wamanda vako mabibi na mabwana. Yes. Yes. Yes, hii rahisi nataka mwimbe nyinyi. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Tena ha ha. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Ha. Mkipigika na mnapata adabu, heshima inarudi kwa mnashana mseme asante, hamsomi kama inabidi, hamsiki labda ni swala wala sauti za kanisa, 50 mnazote nyingi safi mnazeto kabisa, hizo kama sinema wisha watu wema wazima.
Mandojo and Domokaya walikuwepo. I'm a very big fan as well. Was so proud of FA. Alifanya show moja classic sana.
Naonekana mtoto mama tena senyonye vema au kama unifahamu toka zama utajua na ngoma. Wenda sili vizuri au labda silali sana, maybe maisha mabovu yanafanya uone unavyona. Udhani kwa nasira kwa vile na tabasamu na mdomo mchafu na ukingwa na nidhamu.
Daddy Dully alikuwepo pia and hakoseagi, we all know that.
Yes. Kufanya mema kuliko amen. Zende on and on kama Erykah Badu, wafahamu sababu ni heshima kwa Mungu, natembea kifua mbele yote sababu ya yeye. Wote wanajipindua mwisho na sanda wenyewe, mina maku masumbuko anasikia takejela jinsi na kinukisha na bajo na naomba kima za Suleiman, sio migumu ya bure, hata kauli zako ndogo zonyesha nilenda maadui wafunge mikono, nipozidi wape ishara, wape akili za sara, ucheze kazi na mshahara kidunda sana na karibia kupasuka yangu itashasisha leo hata
And kama daddy wangu mwenyewe alinipa heshima yangu, he called me on stage just to give me a hug. Oh, how sweet, right?
Elvis Presley, ladies and gentlemen.
FA put up quite a show and main song ya usiku huo ilikuwa ni Kama Zamani. Watu usiku huo ulikuwa ni mara yao ya kwanza naweza kusema kusikia nyimbo hiyo ya FA ya Kama Zamani. And alhamdulillah ilikubalika the same night. To my surprise, watu waliomba irudiwe tena for the second time kabla ya kumaliza show, and it was just nice.
Keeping the good music alive. That's the job. I like the way y'all looking tonight. Wow. This is a kind of music a two-step to. I mean like to the left, to the right. Step it up, to the right. Come on. Tena.
Nice show. Imefika point, imeisha, tukaondoka. I had so much fun.
Keeping the good music alive. That's my job. I like the way y'all looking tonight. Wow. This is the kind of music you can two-step to. I mean, like a to the left, to the right. Step it up, to the right. Come on. Left, right.
Wakati wa kuondoka, the press kama kawaida yao, a little interview ili kuwapa reviews ya jinsi show ilivyokuwa. So I did my part and tukaondoka zetu. The show was exquisite, classy, elegant. Usiku ulikuwa ni mchanga mno and basically ilikuwa mchanga kwa sababu it was a Friday night. So nilikuwa bado nataka kuparty na at that night nilikuwa na hamu sana ya kwenda runway. So I was just begging to go to runway.
Can we like go to runway? Can we go to runway?
Kwa nimeshasahau kwamba it's a Friday and I just realized kwamba kumbe Skylight wako on and wako tight. Sasa naanzaje kukosa Skylight na wakati ndo favorite band yangu? So tukaanza safari ya kwenda Skylight.
Don't take it personal. Say I have a confession. So you gotta listen now. Say I have a confession. Don't take it personal. Say I have a confession. So you gotta listen now. See, I like Beyonce, but
Haijawahi kutokea hata siku moja nimeenda Skylight nikaboreka. Haijawahi kutokea hata mara moja. Because when I go there I have fun, nakutana na marafiki zangu, yani nakuwaga tu niko happy.
Skylight back again. Pepsi Man wakuache. Yes, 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 yes. She will be the back at the ringu. Anyway that you see the single. Anyway that you moving, I don't know, I don't know, I don't know. She will keep me back at the ringu. Anyway that you see the single. Anyway that you moving, I don't know, I don't know. Tsunami, we are not here wa ubari. 'Cause I know we getting high. Hey, put your hands up.
Kiukweli kwa siku hii Skylight ilikuwa haijajaza kama inavyojazaga kila siku and maybe nadhani kulikuwa kuna concerts nyingi happening, so kila mtu alikuwa amejigawa ameenda kwenye hizo concerts, lakini we still had fun.
You wanna chocolate, you wanna look like square. I see you the really get, 'cause you want to what you the really share. I see you the movie there. You made that thing, man, all I wanna do just think. You make me happy like you got you wanna be the you know you have Sasa chini with fire just take you life. So chocolate kupata likulu
I was very, very happy nilipomwona my friend Carol PV Campbell. I just love her. She's a crazy chica. Very, very crazy.
Time ya kujump. Tunaruka, tunaruka. I don't see you. Jump, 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 jump. Yes, massive. Yes, sir. Jump, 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 jump. Somebody told me about.
Ilibidi niwape Skylight Band my credits and it was nice. So my friend Karen and I tulifanya hizo honors. Ilipofika time ya kuondoka, we left.
Wakati natoka nilimuona boyfriend wa mdogo wangu anamkiss mwanamke mwingine. I was very very mad. Nikamsema sana. But what do we have to do? Ndio wanaume wetu jinsi walivyo.
Wewe nimekushuhudia unafanya nini wewe? Mbona wewe? Nimekushuhudia unafanya nini wewe? Usinibanie kijicho, nimekushuhudia unafanya nini? Ah, mimi sitaki kuwa mnafiki kwa mdogo wangu. Nimekushuhudia unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Muone lipsi zake, ona lipsi zake. Toka huko.